Karibu.
Asante.
Naona umenitoa mbio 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 ndani hapa.
Nimekuja hapa nipende unisaidie kitu kimoja.
Kitu gani?
Nadhani unafahamu rafiki yangu Kigoli.
Ya, namfahamu Kigoli.
Sasa kilichonileta hapa, toka nimerudi kuna tetesi na habari ambazo zinasambaa ambazo sio. Nadhani unafahamu kuwa Kigoli anatega.
Elimu, kumbuka bado nakupenda, usinifanyie hivyo.
Kigoli, nimesema tuachane.
Kumbuka ni ahadi ngapi tulizopanga mimi na wewe. Leo mbona unanifanyia hivyo? Bado nakupenda.
Kigoli, nimesema tuachane, utanitafutia matatizo.
Hapana, naomba tu nisamehe. Bado nakupenda mwenzako. Tafadhali, bado nakupenda.
Nimesema sitaki tena mahusiano na wewe basi, ya sitaki chochote kusikia. Sitaki. Ungenisikiliza nachokwambia. Wewe unanipenda?
Nakupenda ndiyo.
Unanitafutia matatizo. Mimi nimesema sitaki, nimesema tuachane mimi na wewe basi. Kuwa mwelewa.
Kwa sababu ya mambo wanaambia hapa ni mambo ya Kiswahili ya. Unatakiwa uende kwa mganga akupe tiba, ategue ile tego, yule binti awe salama. Mimi sio mganga.
Najua kuwa wewe sio mganga.
Nini sasa kama sio unajua hilo kitu gani kimekuvuta kwangu?
Naamini kuwa utanisaidia na nina uhakika huo.
Ji. Nikwambie kitu. Umemuona yule rafiki yako Kigoli?
Ndio.
Kigoli ni sawa na shamba. Na kila shamba huwa lina mwenyewe. Na mwenyewe shamba ameshapanda mazao yake akitegemea kwamba ipo siku atavuna. Sasa wewe Ji, unapotaka mimi nimsaidie Kigoli ni sawa na kuingilia kwenye shamba la watu lina mazao tayari. Huoni kama unitafutia matatizo?
Msuma, mbona hapo unaniweka njia panda? Unavyoniambia kuwa Kigoli ni sawa na shamba, unamaanisha nini? Sijakuelewa kabisa.
Najua huwezi kunielewa, ila tu itabidi tu uelewe. Na kiufupi mimi sina uwezo wa kumsaidia, ila nikupe pole sana. Kigoli rafiki yako sana,
Sana.
nikupe pole pia, inabidi uwe makini sana.
Asante, nashukuru.
Na karibu.
Bye.
Nikwambie nini mpaka unielewe?
Kumbuka mimi na wewe tuna ahadi ngapi?
Nimekwambia mimi na wewe basi, sitaki chochote, sitaki kusikia.
Naomba unisamehe basi. Naomba.
Kwa heri.
Piga nyanga, piga nyanga, musilale. Piga nyanga, piga nyanga, musilale. Piga nyanga, piga nyanga, usilale. Ochuka ingia ugaguko wa wachawi.
Odi. Odi.
Karibuni sana. Nawasikiliza.
Mganga, nimekuja hapa, unamuona hapo mbele, anaitwa Kigoli.
Kigoli.
Ana matatizo makubwa sana. So ningetamani muangalie then unisaidie.
Ila kuangalia ramli ni haramu. Mnataka nipige ramli au niwaite wafalme muweze kuongea nao, mjue tatizo litatibika vipi?
Kwa upande wangu mimi ningependa tu upandishe ujue namna ya kumsaidia.
Pandishe.
Naumia mia naumia mia. Naumia mia naumia mia ma. Uganga una tabu ndugu zangu, uganga una tabu naumia mia. Naumia mia, naumia mia. Naumia mia naumia mia. Subiani njoo, subiani ma, subiani. Makata njoo, Makata mtatu wa shida za watu. Naumia mia mama. Naumia mia, naumia mia mama, naumia mia. Swala hilo limeisha. Kuwasaidia nitawasaidia, na huyu Kigoli atapona kabisa. Lakini leo sio siku mzuri mlokuja, labda kwa kesho tutakuja fanya tiba ya Kigoli. Nadhani mmenielewa kwa hilo, sawa? Mmeelewa? Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Nataka niende zangu nilipotoka. Sawa. Ila kesho mkija mtaongea naye vizuri, anaweza akapona Kigoli. Naweza nikaondoka. Asalamu alaikum.
Mimi ningeweza kuwaruhusu mwende.
Sawa, tunashukuru.
Sawa. Ndeni salama eh? Yeah, eh?
Oya.
Oya, oya mwanetu. Ni aje hapa?
Shame.
Oya mwanangu Msuma.
Vipi babu?
Vipi?
Unazidi kunawili. Eh?
Kuna wili mwanangu?
Mm.
Sikushindi wewe Mchina.
Mimi kwa Mchina tena.
Darasani kwetu nani mweupe nani? Kama sio wewe. Sio tusumbua sumbua darasani mwanangu.
Sikiliza, kulikuwa na Juma mweupe, kulikuwa na Alamiki mweupe. Sawa, kulikuwa na yule mtoto yule anakaa kule Kijichi yule anaitwa nani yule? Yupo kama nani mambo yake ni kama line kama mtoto wa kike nani yule? Ah. Anyway, huko unafanya nini kwanza huko?
Huku mwanangu amekuja kwa mjomba.
Mjomba? Mjomba wako anaitwa nani?
Sio mjui mjomba wangu mimi.
Simfahamu.
Kibonge kama mimi. Miayusho miayusho.
Ah, vibonge hapa vibonge kwenye huu mji wako wengi.
Anaitwa Sultani.
Sultani?
Yule mzee pale juu yule. Umjui?
Namfahamu. Si mnene hivi mweupe hivi.
Mjomba wangu sasa.
Sasa mbona mfanani wewe mweusi?
Ndo mjomba wangu. Sikia, yule anajichubua. Wewe hujui? Yule anajichubua.
Wewe unazingua.
Sisi kwetu wote yule ndo mweupe.
Wewe unazingua.
Sisi wote tunavyotuona hivi.
Ah, kwa umekuja kutembea huko.
Mwanangu mimi kweli nimekuja kutembea.
Mm.
Nimeshangaa kuja kukuta huku.
Ah, kawaida maisha bro. Kawaida. Maisha.
Maisha sawa sawa. Sawa maisha, lakini
Maisha nipo huku kuna matatizo fulani yalinileta hivi. Kwa hiyo nipo huku kidogo muda.
ina maana huku kwenu.
Ah, sasa hivi mpaka sasa hivi kushakuwa kwetu. Tanzania kila sehemu mtu ni kwako bwana. Tunaongea lugha moja Kiswahili tunaelewana. Ukienda huko Dodoma, wapi wapi. Kaa zaidi ya mwaka ni kwenu tayari. Vipi kuna changamoto?
Hamna changamoto.
Mm. Mjini wanasemaje?
Mjini mwanangu goma gumu.
Kwa nini?
Mjini kule mwanangu, yani kodi 200,000 kodi. Unasema masiala.
Sikiza nikwambie. Tatizo mnataka makuu.
Kivipi?
Mjini sio kwamba maisha simple hayapo, yapo. Tatizo mnataka makuu. Sasa wewe maisha hayo ukapange sio chumba 200,000 sijui. Sikia nikwambie kitu. Umeona kule Mbande kule.
Ule mabondeni.
Mbande kule ndani kuna sehemu inaitwa Tambani kule.
Nikakae mimi.
Kule chumba mpaka 15,000 kina umeme bro.
Mimi.
Unaishi vizuri. Sasa utakaa wapi?
Kwa hiyo mwanangu chuo mimi nimeenda bure yani. Yaani mimi kusoma kote na elimu yangu kakae kule mwanangu.
Hapo ndio mnapofeli.
Ah.
Kusoma na maisha vitu viwili tofauti.
Hapo mwanangu umeharibu. Sikia. Tutaonana muda mwingine.
Muda mwingine.
Utanichanganya. Kuna vitu havijakaa sawa.
Basi poa, mimi kwa kuwa bado upo, tutazidi kuonana, tutachonga sana. Nafika hapo juu kwa jamaa na kumcheki hapo. Tutaonana kwa kuwa bado upo. Si bado upo sana?
Mimi?
Eh.
Ah, mimi sieleweki.
Ueleweki.
Yaani nikiuza hata shamba la mzee natembea.
Eh. Usiwe shamba ule mzee atakufanya kitu kibaya bro.
Yule.
Shauri yako.
Kwa hiyo sasa ile rafiki ile swala tulilofanya babangu akijua itakuwa mtihani.
Kuhusu yule mganga. Wala hata usijali, anaweza kufanya na babako hata asijue.
Kweli?
Nikiamua. Haya, poa.
Haya, siku njema.
Mwakitale Mwakitale. Mwakitale Mwakitale.
Mwakitale.
Mwakitale Mwakitale.
Mwakitale.
Ochu, tegereze tebu, unisikize kwa makini sana. Najua unashangaa kuona jeshi la waganga Gigi Koko kilingeni kwako.
Ujio michawi
Najua unashangaa. Sasa ninachotaka mimi sio kitu chochote, tuachie kigoli wetu Mwakitale, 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 Mwakitale.
wetu Mwakitale.
Naona umeamua kuingia kwenye maya.
Wewe ulifikiri mimi naingia sehemu ndogo? Mimi Israeli.
Kokote.
Naona umeamua kuja ianzisha vita hapa hapa ofisini Sultani. Naona umekuja na vikaragosi hawa.
Ha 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 ha.
Hawa ni vikaragosi kwangu mimi.
Vikaragosi.
Ochu, nakuonya, tuachie kigoli wetu.
Mpe onyo kigoli wetu.
Huyo naye. Mwembamba kama fimbo muone. Huyo naye bonge kama vile katemwa na pipa huyo.
Yaani wewe ukimwacha kigoli basi itakuwa siji. Nimesema siji, kuja siji, nimesema siji.
Siji.
Muone, usikatike mauno wewe.
Mazombi hatukeshi.
Yeah.
Mimi katika maono Sultani, ile shamba lilokuwa na ndago lile ataenda kulima huko.
Asipokuwa makini
Asitutishe.
Unachezea himaya kutoka wilaya Pagani. Unajua mimi nimepataje? Unakuja lianzisha vita hapa.
Ingekuwa imaya tungeingia sisi hapa
Wewe, hebu tulia, songeni kikaragosi mwembamba kafemba. Tata baraka masala karabata sala badesa. Da.
mwenyewe.
Tara masakala
ataelewa huyo.
Ta.
Chawila masala wangu, chawila, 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 Uchawila majita wangu uchawila.
Uchawila
Uchawila. Uchawila masela wangu uchawila. E bibi ndunduse, e ankulani. E bibi ndunduse, e ankulani. Ankula matunda, e ya msalaba.